Basi nisamee, sitoazimisha mtu tena simu.
Mimi hata sikuelewi.
Naomba
Yaani wewe tumemaliza hapa kutoka hapa kuongea, mtu wa kwanza akapiga simu. Tumekuja mtu wa pili anapiga simu. Hapa hata nikilala atakuja mtu wa tatu atapiga simu na wa nne na watano na wa sita atapiga simu.
Basi tusiwape majirani faida basi.
Au majirani tunapa faida, wewe ndio unawapa faida mke wangu. Mimi nakupenda mke wangu, hivi vitu mimi sipendi. Hichi kisimu hata kuipiga chini siwezi, lakini inaniuma. Inaniuma mke wangu, mimi simu anakupigia tu saa 8 za usiku, mimi naenda kutongoza kwao. Angalia tena nyingine napiga hii. Nalalaje? Nani tena huyu mwingine tena? Tena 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 tena. Lala mwenyewe na watu wako hao wanakupigia simu.
Unajua mambo madogo unapenda kuyafanya yawe makubwa.
Lala mwenyewe, lala mwenyewe.
Yaani kuna muda mzazi wako akikulazimisha kuolewa na mwanaume asieleweka, anakupa mzigo mwenyewe. Sasa huyu mwanaume gani? Gubu gubu, majirani kila siku anatuona sisi kama kituko. Bwana kama unalala huko kalale. Nalala nje, nalala kalale. Shi.